Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Star TV, kipekee sana ningependa nikukaribishe katika programu hii maalum, na tumekuwa na mfululizo wa programu hii au kipindi hiki kuanzia episode ya kwanza na leo tunaingia episode ya 13, na tunazungumzia utofauti wa dini na ufalme wa mbinguni au ufalme wa Yahweh Elohim. Na moja kwa moja basi tunaendelea na mfululizo siku ya leo. Na kwa wale ambao ni mara yao kwanza kuangalia kipindi hiki, basi ningependa ni washauri, ni nzuri kwanza ukafuatilia basi sehemu zilizopita, na sehemu ya kwanza, ya pili mpaka ya 12 inapatikana katika YouTube channel au channel ya kwenye YouTube ya Star TV. Utakachofanya ukienda tu YouTube, wewe andika neno tofauti ya dini na ufalme, moja kwa moja zitakuja series au sehemu zote zile zilizokwisha kupita. Na ni muhimu sana kwa sababu kwa wewe ambaye unayenitazama au unayenisikiliza kwa mara ya kwanza, unaweza ukawa na maswali, hayo maswali yanakuwa yamejibiwa nyuma. Kwa hiyo ni nzuri pia ukapitia kwanza huko, alafu ukapata angalau ule mtazamo mzima wa kile ambacho tunakwenda kukizungumzia ili tuweze kwenda sawa. Kwa hiyo naomba sana basi, kama ni mara yako ya kwanza, hebu fuatilia vipindi hivi basi katika YouTube channel. Lakini pia kwa wale ambao labda kwao network imekata kwenye TV live au kwenye kingamuzi, basi unaweza kwenda YouTube live. Tuko YouTube live, kwa unaweza ukapata kipindi hiki moja kwa moja, na utakuwa nami basi katika programu hii ya tofauti ya dini na ufalme. Mimi naitwa Dr. Godwin Gunewe, ni balozi wa serikali ya mbinguni. Nimeletwa rasmi hapa duniani kwa ajili ya kwanza kutangaza habari za ufalme huu, lakini pia mimi kama mtawala ambaye nilikusudiwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, ni damu kabisa ya Yahweh Elohim, ni mtoto ambaye nimezaliwa na serikali ya mbinguni kuja duniani kwa ajili ya kutawala sawa sawa na neno la ufalme katika katiba ya ufalme, Mwanzo 1:26. Mzee wa mbinguni, wale wenye nguvu watatu wakasema, na tumfanye mtu, tumfanye Adam sawa sawa kama sisi tulivyo, na kwa nakala yetu au taswira yetu. Umetumia neno la Kiebrania Betsamen Kidmutenu. Kwa hiyo sisi ndio uzao wa serikali ya mbinguni na ni watoto kabisa ambao tuna uchungu na serikali na ufalme wa baba yetu. Kwa hiyo ni wakati sasa umefika wa sisi kuanza kuingia kazini na kuweza kufundisha au kuhubiri hii habari njema ya ufalme wa mbinguni hapa duniani. Na kabla basi hatujaendelea katika kile ambacho tumekusudia tujifunze leo, ningependa kidogo nitoe ushauri au angalizo kwa wale walio raia ufalme kwamba lazima kuwa makini sana na mafundisho yote yale ambayo unaweza kukutana nayo duniani. Kuwa makini na mafundisho yote unayokutana nayo, kwa sababu mafundisho ya kwenye dini na madhehebu yanaweza hayana mlolongo ule wa ufalme, yani ile mlolongo mzima wa elimu ya ufalme wa mbinguni. Na hii kumbuka, ni nchi, ni serikali. Kwa hiyo watoto tangu mwanzo walidizaniwa kwa ajili ya kuitawala dunia. Sasa ili uweze kuwa na ule utukufu, ile doxa kabod, ile ujazo halisi na uwezo halisi wa kuitawala dunia na kuishi maisha yenye utele, kila kitu bila kupimiwa, yenye ujazo uliokusudiwa, ni lazima upate taarifa ulizokusudiwa tangia mwanzo. Na taarifa za watoto ambazo ni za msingi kwao ni elimu ya ufalme. Nje ya elimu ya ufalme usisikilize chochote, kwa sababu na elimu ya ufalme ukisikia mtu anafundisha, hakikisha anafundisha kwa utimilifu wa kinchi kabisa ilivyokusudiwa. Kwa sababu hii katiba ya ufalme watu wengi wa dini wameitafsiri wanavyotaka wao kwa mafundisho yao, na ndio maana imechanganya akili watu kwa viwango vikubwa sana, na watu wamechanganyikiwa kwa sababu kumekuwa na dini na madhehebu mengi, na huo ni mpango tu wa shetani kwa ajili ya kuua akili za wanadamu na kuwatoa katika ule mtazamo wa kiufalme wa kuidhibiti dunia. Na shetani amefanya kusudi ili kuwaingiza katika religious mentality, mitazamo ya kidini, ili waondokane na ile mtazamo wa kiufalme wa kuidhibiti dunia, ili shetani abaki na yeye na idhibiti dunia, wakati akiwacha wanadamu wanagombania dini na madhehebu wakiwa wanagombana wao kwa wao. Kwa hiyo ni mtego wa adui ambao ni wale tu waliokusudiwa ufalme, ni watoto pia wanaweza kugundua hili. Na lazima niwakumbushe kwamba watoto wote ambao mnanisikia, raia wa ufalme, mmedisainiwa kwa ajili ya kuitawala dunia, na usiruhusu kusikia elimu nyingine yote zaidi ya ufalme. Na ndio maana Paulo aliwaambia Wagalatia katika ile Wagalatia 1:6-8, anasema hivi, nashangaa kwamba mnamwacha upesi hivyo yeye aliyewaita kwa neema ya Kristo na kuifuata injili nyingine. Anasema ambaye kwa kweli kimsingi hakuna injili nyingine kamwe, ila kwa dhahiri kuna watu wanaowachanganya na wanaotaka kuipotosha injili iliyohubiriwa na Kristo, yani injili ya ufalme. Mstari wa 8 anasema, lakini hata ikiwa sisi au malaika atokaye mbinguni akihubiri injili nyingine tofauti na ile iliyohubiriwa tuliohubiri sisi, basi mtu huyo na alaaniwe. Nataka nikwambie, nje ya habari njema za ufalme, nje ya elimu ya ufalme, elimu ya kiutawala, elimu ya maisha ya watoto kwa ajili ya kuidhibiti dunia. Ufalme ni kuhusiana na maisha. Ufalme, it's all about life. Watoto wamedisainiwa kwa ajili ya kutawala dunia, wanyama, samaki, kuidhibiti dunia, kuishi maisha ya kifalme hapa duniani. Na ndicho ambacho mpango wa serikali ya mbinguni. Mtu yote ambaye akitoka nje ya msingi huu, mtu huyo hawezi kufanikiwa, analaaniwa. Neno laana manake ni nguvu ya kushindwa, power to fail. Na ndio maana watu wote ambao wako kwenye nje ya ufalme, elimu ambayo nje ya ufalme, ambazo hizi dini na madhehebu, wengi hawana nguvu ya kutoboa dunia wala kuidhibiti dunia. Ndio maana unaona watu wamekata tamaa, watu wamevunjika moyo, watu wameumizwa kwenye dini, ugomvi, vurugu, vita, mauaji. Asilimia 99.9 dini ndio zimeleta na madhehebu zimeleta matatizo duniani: umaskini, ugomvi, chuki, fitna, mafarakano, uongo na kila aina ya uovu. Kwa sababu palipokuwa na dini nyingi, dini zinapokuwa nyingi, shetani ndio anafanya kazi kwa viwango vikubwa, kwa sababu ndio chombo chake. Lakini chombo cha serikali ya mbinguni ni ufalme. Watu wakiwa na kingdom mentality, mipango, matakwa ya serikali ya mbinguni ndio inashuka. Na ndio maana akamwambia ufalme wako uje, alafu ufalme ukija matakwa yako yanatimizwa, yani mipango ya kimbingu inatimizwa duniani na dunia inageuka kuwa kama mbinguni. Nje ya ufalme hakuna maisha duniani, na ndio maana usidanganyike. Mtu yote asipokuletea elimu ya ufalme, wewe uliye raia ufalme unaitazama, kwa sababu waraia wa ufalme wanajijua. Tafadhali usikubali mafundisho hayo. Wewe komaa na kuchambua habari za ufalme wa baba yako ili uingie, ili upate maisha yenye utele. Pata elimu ile katika utimilifu wote. Asante sana. Sasa naomba niendelee na kile ambacho tumekusudia angalau tukifahamu siku ya leo, na kama kawaida basi leo tunaendelea na injili ya ufalme ambayo ilihubiriwa na Mfalme Yesu. Kwanza Yohana Mbatizaji alianza kuhubiri habari njema ya ufalme, na yeye alidesainiwa au aliandaliwa na serikali ya mbinguni kwa ajili ya kutengeneza njia kwa ajili ya Mfalme Yesu. Na Yohana akahubiri injili ya ufalme akasema maneno haya: badilisheni mitazamo, sio tubu. Neno tubu sio neno sahihi. Ndio maana watu wa dini wanalitumia kwamba tubu dhambi. Hamna, hakunaga kitu kama hiko. Kubadilisha mtazamo is just ni kitu cha wakati unaachana na hiki kwa wakati unageukia hiki, metanoia au shuv. Kwa hiyo akamwambia badilisheni mtazamo, ondoeni takataka yote ya dini, madhehebu, falsafa zote, hebu geukeni nchi, ufalme, kwa sababu ndio maisha alipo. Baada Yohana Mbatizaji, Mfalme Yesu akaendeleza elimu hii au injili ya ufalme, akawa mfalme anafafanua na kuinadi nchi yake, anatangaza habari njema za nchi yake. Na habari njema za ufalme ni nini? Habari njema za ufalme nilifafanua nikasema kwamba hizi ni habari nzuri zinazopatikana katika ufalme wa Yahweh Elohim, kwamba huko mwanzo hawa wenye nguvu watatu watawala, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wanaitwa Elohim au Yahweh Elohim kwa pamoja. Waliamua kuwa na nchi mbili, wakamzaa mtoto jamii ya Adamu. Hao jamii ya Adamu ndio walitakiwa kina Adamu na Hawa waweze kuwazaa wale watoto ambao majina yao, orodha yao ipo katika kitabu kile cha maisha ambao walikusudiwa waweze kuitawala dunia. Lakini katika Mwanzo 3 tunaona Adamu anaupoteza ufalme, anapinduliwa, ikazaliwa habari mbaya inaitwa Dusagelion. Hii habari mbaya ikaendelea miaka kadhaa, lakini mbeleni huko serikali ya mbinguni hawa wenye nguvu watatu, mmoja wao aliamua kuja duniani kwa ajili ya kulipa gharama ya kosa la uhaini ambao alifanya huyu mtoto wao Adamu la kupoteza ufalme. Kwa hiyo alipolipa ile gharama, na ndipo hapo akaja kurejesha tena ufalme. Kwa hiyo ikazaliwa habari njema ya ufalme, kwa maana yule mfalme mtoto ambaye alidisainiwa kuitawala dunia alipewa ufalme na babake, ambaye akapinduliwa na shetani. Huyo mtoto sasa amerejeshewa tena ufalme, kwa hiyo anaendelea kuitawala dunia tena. Hiyo inaitwa habari njema ya ufalme.
Na ndicho ambacho kilichomleta baba yetu Mfalme Yesu. Amekuja kwa ajili ya kuturejeshea watoto tena, ili tuweze kurudi tena katika kile kilichoongelewa Mwanzo 1:26, tukatawale dunia, tukaidhibiti. Sisi ndio wafalme watawala wa kuweza kuhakikisha dunia yote inakuwa kama mbinguni, kuhakikisha miundombinu, maisha yana change completely, hakuna magonjwa, hakuna wizi, hakuna ujambazi. Na ni elimu tu ya ufalme inapoingia duniani ndio inaweza kutatua haya yote. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani Mfalme Yesu akawa sasa anahubiri habari za ufalme wake. Nimefafanua katika episode iliyopita ya 12. Sasa tunaona kabisa kwamba Mfalme Yesu katika maeneo yote katika injili zile unaona anatangaza nchi yake. Sasa ni lazima watu wafahamu kabisa kuna utofauti ambao leo watu wa dini wanapotosha watu. Mfalme Yesu hakuwahi kujitangaza yeye mwenyewe, wala hakuwahi kutangaza jina lake, wala hakuwahi kutangaza matendo ya kazi yenye uwezo wa nguvu ambao mnaita miujiza ambazo amefanya. Yeye alikuwa anatangaza habari ya nchi, kwa sababu nchi ni serikali, ndio inatoa vitu vyote. Sasa leo utakuta watu wanatangaza miujiza. Mfalme Yesu wakati anatenda matendo makuu yale, aliwaruhusu, alivyowaponya watu, akamwambia msimwambie mtu yote, kwa sababu anaogopa kwamba watu watapoteza focus, watadili na kile kitu cha miujiza baada ya kudili na ule ufalme ambao ndio unaotoa, kwa sababu yale ni matokeo tu na ni sehemu ndogo, lakini kubwa zaidi watu wapate maisha. Maisha ni jumla ya kila kitu, afya yako, kula kwako, kuvaa kwako, na maisha haya ni maisha ya kifalme kama watawala. Sisi baba yetu wa mbinguni ni mfalme, na sisi ni watoto wa kifalme, na sisi ni wafalme tunaotawala. Kwa hiyo sisi ni royal dynasty, ni familia ya kifalme, na hilo ni nzuri kuelewa, na mtu wa dini yote asikudanganye na asije akakupotezea hiki kitu. Hii ni muhimu sana kwako. Kwa kadri unavyozidi kujitengenezea ile mentality ya kujua wewe ni mtawala na umeletwa kwa ajili ya kutawala, ndio ule uwezo wako wa asili unazidi kuamka ndani mwako, na unajikuta ile power ya kimbingu inashuka, kwa sababu tayari umeelewa plani za mbinguni. Kwa hiyo ni muhimu sana, naomba usiutupe huo ujasiri. Na ndivyo tulivyo sisi, ni watoto wa mfalme na sisi ni wafalme ambao tumeletwa kwa ajili ya kutawala dunia. Kwa hiyo Mfalme Yesu alikuwa ananadi, anafundisha habari za nchi yake, na nimefafanua kwa upana injili yote. Bwana Yesu anasema yeye mwenyewe alijiita mimi ni mlango. Mimi ndimi njia ya kwenda kwenye ufalme wangu. Mimi ni border tu, immigration border. Lakini ingieni kwenye ufalme. Yeye mwenyewe anawaposti watu waingie kwenye nchi, kwa sababu wakiingia kwenye nchi ndio watakuta maisha, watakuta uweza wake, utawala wake, ndio wanaweza kaona kabisa ukuu na uweza wake. Kwa hiyo watu wa dini wanafundisha watu habari yako, wanamnadi Yesu. Kumnadi Yesu sio injili ya ufalme. Kufundisha matendo makuu aliyofanya sio injili ya ufalme. Kuinadi kazi ya msalaba sio injili ya ufalme. Injili ya ufalme ni ile hali ya kuambia watu habari iliyotokea ya kurejeshwa kwa ufalme, watu wakaingia, wale watoto wote wakaingia ndani ya ufalme na kula maisha ndani ya ufalme wa baba yao. Na ndio habari njema. Ndio maana Mfalme Yesu amekuwa kinadi ufalme umefanana na kitu fulani. Anajaribu kuwafafanulia kwa wakulima, akasema ufalme umefanana na mtu ambaye ametupa mbegu. Alipoenda kwa wanawake wa mama nyumbani, akasema ufalme umefanana na mwanamke ambaye amepoteza coin yake. Alipoenda kwa wavuvi, ufalme umefanana na mvuvi aliyetupa jalife. Alipoenda kwa wafanyabiashara, ufalme umefanana na mtu ambaye alitoa dinari talanta kwa achia. Unaona, kwa hiyo anajaribu kila kundi, anajaribu kuwafafanulia ili waelewe habari ya nchi yake. Mwamba mfalme anajaribu kutangaza nchi yake kwa nguvu zote, akitoa mbinu zote za kiufundishaji watu wauelewe ufalme wake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilichokusudiwa, ni kwamba tunahubiri habari njema ya ufalme na sio dini na madhehebu, kwa sababu dini na madhehebu sio sehemu ya ufalme wala sio mpango wa serikali ya mbinguni. Hivi ni vikundi vitu ambavyo ni idea za kishetani watu wamezitoa kwa ajili ya kuweza ni shetani anapanga kwa ajili ya kuweza kuwataki ufalme na kuwaibisha, kwa sababu dini na madhehebu ni vikundi ambavyo kwanza vinafarakana, na ufalme ukigawanyika huwezi kukaa, kwa haviwezi, havina viwango vya kuwakilisha ufalme, lakini vyenyewe vina mafundisho ambayo yanatofautiana, huyu anasema hiki hiki, na wote ni waongo, hakuna hata mkweli. Ukweli ni elimu ya ufalme peke yake. Sasa tunaweza kuona kwa kusisitiza Mfalme Yesu kunadi ufalme wake, na hapa katika Luka 4:43 Mfalme Yesu anaweka wazi kusudi lililomleta duniani. Luka 4:43 anasema, lakini nasoma toleo la ufalme, anasema lakini yeye akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema za ufalme wa Elohim katika miji mingine pia, kwa maana, sikiliza, inasema kwa maana nilitumwa kukamilisha kusudi hili. Unaanza Kusudi lilomleta sio kufungua dini ya Ukristo. Dini ya Ukristo haikutoka mbinguni wala haikuanzisha na Bwana Yesu. Kwanza mfalme na dini ni vitu tofauti. Wafalme watawala, wafalme ni watawala wa kiserikali, hawana mambo ya dini dini, kwa sababu dini ni vikundi vya watu tu. Mzee hawezi kuingia kwenye, hawezi kuanzisha taasisi dhaifu ambayo haina jeshi, yenye haina nidhamu, zenye vurugu, zenye mafundisho potofu ambazo hazina maisha, hawezi. Yeye ni mfalme na ameumba nchi mbili kwa ajili ya watoto wake kutawala. Dini ya Ukristo ilianzishwa na Warumi karne ya pili. Kwa hiyo unaweza kusema kwa kusudi hili nilitumwa kukamilisha kusudi hili. Anasema hivi, imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Elohim katika miji mingine pia, kwa maana nilitumwa kukamilisha kusudi hili. Alitumwa kukamilisha kwa ajili ya kuhubiri habari njema ya ufalme wao kwa watoto wao. Lakini na hata pia mfalme Yesu, ili watoto wake, wanafunzi wake, wale raia wa kwanza wa ufalme wasije wakatoka kwenye mstari, alichofanya naye akawafundisha namna ya kuhubiri ufalme. Na aliwafundisha namna hii katika Mathayo 10:7, anasema hivi, wakati mnapokwenda, naomba nisikize vizuri, wakati mnapokwenda hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekwisha fika. Unaona, anawapa roadmap, anawapa muundo wa ile injili inavyotakiwa kuhubiri. Anambia ufalme umekwisha fika. Manake sasa kuna watu wa dini wanafundisha kwamba wanakwenda mbinguni kwenye ufalme. Unapotea. Naomba mtoto wa Elohim popote unaponisikiliza, naomba usisikilize elimu zitakupoteza na zitakupunguza akili. Hizo ni elimu ambazo zinapunguza akili, zinakufanya akili yako inakuwa una ule utukufu wa Kielohim. Anawaambia mnapokwenda hubirini ufalme umekwisha kufika. The kingdom of Elohim has arrived. Kwa sababu mfalme ameshuka duniani, kwa wakati umefika, wameshuka duniani kwa ajili ya kuja kurejesha tena ufalme. Ufalme ni nchi, ndio maana akamwambia hivi, ufalme uko ndani yenu. Maanake ni uraia uko ndani ya mtu, ni maisha kila siku. Kwa hiyo yule ambaye anayesema kwamba anakwenda kukuta huko mbinguni, wewe achana naye, wewe muache tu, atajikuta yuko sehemu ambayo mwenyewe atakuja kulia maisha yake, kwa sababu huyo sio mtoto. Nyinyi raia wa ufalme, nyinyi jueni kabisa kwamba tumeletewa ufalme, ndio maana tuko duniani. Ameumba mbingu na dunia tutawale. Hii dunia imeumbwa, ina mali nyingi, kuna mali za kifalme, kuna madini ya kila namna ambayo hata kule mbinguni hapo kuna samaki, kuna wanyama, kuna mimea, vitu vyote tumeletewa kama eneo la kiutawala la kifalme, kama royal territory kwa ajili ya watoto wa kifalme. Ni kwa sababu tu mfalme Adam, baba yetu wa kwanza wa kimwili, ambaye aliamua kupoteza ufalme, na ndio maana unaona dunia imekuwa hivi. Lakini injili ya ufalme itarejesha, lakini itakapokuja dunia mpya inaitwa New Earth, wakati New Heavens ni kwa ajili ya mzee wa mbinguni, utaona maisha ya kifalme yataendelea kama kawaida, lakini sisi tumekuja kutawala. Anasema wakati mnapokwenda hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekwisha fika, toleo la ufalme. Na Luka 9:1-2 anasema hivi, Yesu akisha kuwaita wale 12 pamoja, aliwapa mamlaka na uwezo wa kutoa pepo wachafu wote na kuponya magonjwa yote. Kisha akawatuma waende wakahubiri ufalme wa Elohim na kuponya magonjwa. Unaona, wanatumwa raia wa kwanza kina Petro, wanatumwa waende wakahubiri ufalme wa Elohim. Wanakwenda kutangaza habari za nchi ya kifalme ambayo sasa wameamua wao wafalme wa mbinguni. Maana Adamu baada ya kupoteza ufalme dunia ikabaki chini ya utawala na ufalme wa Shetani. Sasa wamekuja kwa ajili ya kurejesha ufalme. Kwanza wanafundisha watoto wao, itangaze, wanaandaa kisaikolojia, watangaze kwamba mimi nimefika mfalme, sasa wakati utimilifu umefika kurejesha ufalme. Anafundisha, anawatengenezea mtazamo ili waweze kurudi kwa ajili ya kuitawala dunia, ili baadaye akilipa gharama ya kosa lile ambalo la uhaini ambalo walifanya Adamu, ili watu waingie kwenye platform ya kurudi kwenye maisha yale yaliyokusudiwa tangu mwanzo. Unaweza kuona. Kwa hiyo anawaambia akawatuma waende wakahubiri ufalme wa Elohim, sio wakahubiri jina la Yesu. Hatumtangazi mfalme, tunatangaza nchi. Mtu akiingia ndani ya nchi ndio anakuta ule utukufu, ule uwezo wa mfalme ndani ya nchi, na ndio anaweza akamsujudia kwa sababu anaona maisha. Ukimwacha mtu nje ni sawa na Marekani. Huwezi ukamleta Tanzania, huwezi ukamnadi Mama Samia alafu ukamtangaza Mama Samia, maanake ni kwamba hataweza kuingia kwenye nchi. Maana utazungumza habari zake ataishia kumjua Mama Samia. Lakini ukitangaza habari za nchi, Atatoka Marekani atakuja nchi ya Tanzania. Akija akakuta nchi ilivyo tamu, maana yake ataanza kusema wow, huyu kiongozi wa nchi huyu. Ataanza kuona ule uwezo wa kiongozi, kwa sababu akikaa ndani ya nchi ndio anapata maisha yanayotokana na uongozi wa huyu kiongozi. Kwa hiyo watu wa dini tusipotoshe, na ni wakati wetu sasa watoto kufundisha habari za nchi. Kwa hiyo ndio maana sisi raia ufalme wote ambao mlioko duniani, agizo la baba yetu ni kuhubiri habari njema za nchi yetu. Tunainadi serikali, uweza wa serikali. Ndio maana Bwana Yesu katika Mathayo 6:33 anasema kitu cha kwanza na muhimu kuliko vyote. Umeona? Anasema kwanza fanyeni utafiti wa kina juu ya ufalme, lakini pia mkishajua ule ufalme pamoja na haki, maana mfumo wa sheria za nchi, maana vitu viko ndani ya hiyo nchi. Kwa hiyo unaweza kuona hapa raia wa kwanza ufalme wanatumwa kwa ajili ya kwenda kutangaza ufalme. Hilo ni muhimu sana. Lakini Luka 9:60 anasema toleo la ufalme, Yesu akamwambia wache wafu wazike wafu wao, bali wewe nenda ukautangaze ufalme wa Elohim. Tunatangaza ufalme, hatutangazi Ukristo wala udhehebu wala dini fulani. Wewe raia wa ufalme ambaye umekusudiwa ufalme, usitangaze, achana na vikundi vya kidini na madhehebu. Utapunguza akili yako. Dini na dhehebu, elimu zao zinatupunguza akili, kwa sababu ni uongo, na ndio maana hatuna maisha mpaka leo. Elimu ya ufalme inakufanya uwe na akili kubwa, unakuwa na ule utukufu. Na ndio maana unaona mimi nafundisha kwa mamlaka, kwa sababu nimejengwa katika msingi wa elimu ya ufalme. Mzee wa mbinguni amenipa akili tofauti na vile unavyofikiria, kwa sababu ya ule ujazo wa kiufalme ulio ndani mwangu. Ndio maana akili yangu imerudi kuwa kama vile ambavyo ilivyokusudiwa. Na kama ungekutana na mfalme Yesu physically, ungekutana naye, ungeona anavyofundisha kama ninavyofundisha mimi, na namna alivyo kama nilivyo, kwa sababu ni baba yangu. Na ndio watoto wote wanatengenezewa, utukufu wao unatokana na aina ya taarifa wanayosikia. Kuwa makini sana na information. Information, taarifa yote inaweza kukuua au ikakujenga. Taarifa pekee inaweza kukujenga wewe mtoto wa serikali ya mbinguni ambao umekusudiwa ufalme ni elimu ya ufalme. Nje ya elimu hii, nataka nikwambie, uwezi ukatoboa wala uwezi ukafanya maajabu duniani, utaishia kuwa na maisha duni. Wakati umefika sasa tuchangamke na kuweza kujifunza elimu ya uraia katika nchi yetu. Kwa hiyo anasema bali wewe nenda ukautangaze ufalme wa Elohim. Kwa hiyo kitu cha muhimu cha kuelewa ni kwamba pia elimu hii ya ufalme, injili ya ufalme ndiyo itakayomleta mfalme Yesu mara ya pili. Na ndio maana watu wengi wanahangaika sana duniani kusema Yesu anakuja kesho, Yesu anakuja kesho. Hapana, ujaji wa mfalme Yesu mara ya pili hautegemei yeye, unategemea sisi watoto wa duniani tutakapohubiri habari njema ya ufalme, kwa sababu condition ambayo alitupa Bwana Yesu na alifafanua kwamba habari njema ya ufalme itakapohubiriwa ndipo ule mwisho utakapofika. Maanake wanaohubiri ni raia wale watoto wa duniani. Maanake mwisho wa dunia umeweka chini ya mamlaka ya sisi watawala wa duniani, kwa sababu alishasema na tumfanye tumzae mtoto wetu aende akatawale. Yeye wao walijengua kwenye kuitawala dunia. Kwa hiyo ina maana mamlaka yote tunayo sisi wametuachia. Tutakapohubiri injili ya ufalme kwa utimilifu wote, ndipo mfalme Yesu anarudi, maana inatutegemea sisi. Kwa hiyo ni vizuri sana watoto wa ufalme kuelewa hilo jambo. Ukisoma ile Mathayo 24:3 hadi 13 inasema jinsi gani ambavyo mfalme Yesu alikuwa anajaribu kufundisha kwa habari ya siku ambayo mwisho ungefika. Mathayo 23 inasema Yesu alipokuwa ameketi kwenye mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamjia mahali pasipo na watu, wakamuuliza, tuambie mambo haya yatatokea lini, nayo nini dalili ya kuja kwako na za mwisho wa dunia? Lakini jibu aliloambia mfalme Yesu, aliwapa angalizo. Mathayo 24 akasema hivi, Yesu akawajibu, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu alijua kabisa kabisa kwa habari ya mwisho wa dunia watakuja vikundi vya watu kwa ajili ya kudanganya watu. Na alianza kutoa kwanza ratiba nzima ya namna itavyokuwa. Cha kwanza, Mathayo 24:5 anasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Mfalme Yesu alitoa unabii huu katika karne ya kwanza, na kweli kuna watu watakuja kwa jina lake, na kweli karne ya pili Warumi wakaja kwa jina la Yesu wakaanzisha dini ya Ukristo, na wakasema wao ndio wameidhinishwa, wao ndio wameidhinishwa duniani, na Petro ndio alikuwa ndio kiongozi wa kwanza wa ile dini ya Kirumi.
Wao ndio wameidhinishwa, na kweli Warumi wakaja kwa karne ya kwanza. Kwa hiyo Bwana Yesu alitoa nabii akasema watadanganya wengi, na kweli Warumi wamedanganya wengi duniani. Wao ndio wanaitwa mama wa makahaba, ndio wamevuruga dunia. Uongo wote unaona dunia nzima imedanganywa, na wafalme wa dunia wamedanganywa. Kila kitu wao ndio walioidanganya, kwa sababu wao ndio walianzisha dini ya Kristo na wakaieneza dunia nzima kwa jina la Yesu. Na kweli wakatokea na watadanganya wengi. Na tukio la pili, Mfalme Yesu anasema katika Mathayo 24:6 hadi 7, anasema hivi, nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa hiyo unapoona matukio ya vita, Bwana Yesu anatuambia haya maneno aliongea miaka tangia karne ya kwanza, miaka 2000 iliyopita, karne ya kwanza, akasema mkiona vita ujue kabisa mwisho bado. Vita havileti mwisho. Ukiona matukio ya vita sio vitakavyoleta mwisho. Kwa hiyo unaanza, aliweka clear na anasema maana taifa litaondokana kupigana taifa, una ufalme kupigana na ufalme, lakini mwisho hauwezi kufika kwa matokeo hayo. Anasema msiogope. Na Mathayo 24:7 anaendelea hapa, anasema hivi, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Kwa hiyo mahali utakaposikia matetemeko, njaa, anasema huo mwisho bado. Unaweza kuona mzee alishatupa ramani nzima ya mwisho utakuwa lini, ila siku na saa hatujui, lakini mwisho utakuwa lini tunajua kabisa mtazamo mzima. Na Mathayo 24:8 anasema hayo yote ndiyo mwanzo tu wa utungu. Manake ni mwanzo wa uchungu. Wametumia neno uchungu wa kuzaa, birth pain. Manake ni kwamba kuna kitu kinakwenda kuzaliwa. Kabla kitu hakijazaliwa kuna uchungu unaanza. Kwa sababu Warumi waliingiza dini na madhehebu, walianza na Ukristo, wakaendeleza elimu nje ya ufalme, wakaiondoa ile injili ya ufalme. Sasa injili ya ufalme ndio yanazaliwa majanga. Baada ya Warumi kuanza kuunda dini ya Ukristo na kufundisha vitu nje ya ufalme, maana walianza kwanza kuwaua wale raia wa ufalme, kina Petro, kina nani, waliuawa na serikali ya Kirumi. Baadaye wakaanzisha dini ya Kirumi. Wao wakaendelea na dini ya Ukristo kulitangaza jina la Yesu, ili kwa sababu walimuona huyu Bwana Yesu anakubalika, wakaamua kutumia jina lake ili kutembea nalo. Unaona, kwa ajili ya kudanganya wangu. Of course nyuma yao yuko mnyama mwekundu ndo anayewaongoza katika hili. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambapo baada ya wao kuanzisha dini, matukio yakaanza kuipiga dunia kuonyesha kwamba ufalme unapoondoka maana yake ni kwamba majanga yanaanza na uchungu wa dunia unaanza. Na ndio maana matatizo tulionayo yote haya yanasababishwa kwa sababu watu wanakaa nje ya mtazamo wa ufalme. Mathayo 24:9 anasema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa na watasalitiana kuchukiana. Walaia wa ufalme watachukuliwa kwa ajili ya jina lake, kwa sababu hao ndio waliobeba injili ya ufalme. Na watu wote wa dini hawataki injili ya ufalme, kwa sababu dini zimewapa watu fedha, zimewapa watu maisha, zimewapa watu mishahara. Watu wanakula, wanapata utajiri, wanaendesha magari kupitia dini na madhehebu. Ni visystem ambavyo vimewatengenezea watu maisha, na ndio maana watu hawawezi kuruhusu hizi dini kuondoka. Hizi dini zitapukutika zenyewe injili ikija ufalme, maana ile ni serikali. Inaposhuka injili kuhubiriwa, hizi dini zinapukutika automatically. Ndio maana Mfalme Yesu wakati anahubiri injili ya ufalme ile karne ya kwanza, dini zote zilipata shida, zilipukutika. Watu waliachana na dini wakamfuata Yesu. Watu maelfu wanafuata ufalme, watu wana kiu na maisha kwa sababu wamefungwa kwenye dini za Masadukayo. Nataka nikwambie, injili itakapohubiriwa kwa upana na itapaa dunia nzima, watu wataacha dini zao, watu wataacha madhehebu, watakuja wapate maisha, na kweli watapata maisha, watapata suluhisho, kwa sababu elimu ya ufalme ni elimu pekee ambayo ni ukweli pekee ambao haujawahi kujaribiwa duniani. Na mzee aliruhusu kwanza nyakati za mwisho ndio uje ukweli, baada ya kujaribu uongo mwingi, ili sasa ije kitu chenye ambacho kinaweza kuwapa watu maisha. Kwa hiyo unaweza kuona hapa matukio yanaendelea, tukio la sita hilo. Lakini Mathayo 24:11 anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kwa hiyo unaweza kuona kundi la mwisho linaingia sasa, baada ya dini na madhehebu, wale ambao wanajiita wao ni Makristo pamoja na wanajiita kwa jina la Kristo, wao wameidhinishwa. Sasa linakuja kundi linalosababishwa na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ndio kundi la mwisho kabla ya injili ya ufalme na mfalme Yesu kuja. Anasema na manabii wengi wa uongo wataotokea na kudanganya wengi. Tupo katika kipindi ambacho muda mwingi manabii wametokea wengi wa uongo na wanadanganya wengi, na ndio ulikuwa wakati wao. Lazima serikali ya mbinguni iliruhusu hilo kwa sababu ilikuwa ni unabii. Na manabii hawa watadanganya wengi, watu wengi watatapeliwa, watu wengi wataumizwa, watu wengi kwa sababu watu wataona kama vile ndio wanaleta matokeo, kwa sababu hawa watakuja mmoja mmoja, ila hizi dini zimekuja kama kikundi. Ndio maana baada ya hizi dini kujaribiwa hazikufaa, ikabidi waje kundi la mwisho la watu waongo, manabii wa uongo. Na kweli wanakuja mmoja mmoja, watadanganya wengi. Na sasa baada ya manabii Sasa watu wengi watakuwa wamejaribu vitu vyote, watakuwa wamejaribu dini na madhehebu hazikuwasaidia, watakuwa wamejaribu manabii hawa hawakuwasaidia. Mwishoni sasa watu wanaanza kila mmoja kwenda kwenye njia yake, watu wataacha kwenda nyumba za ibada. Ndio maana unaona leo watu hawaendi kwenye nyumba za dini na madhehebu. Idadi ya watu wasioenda makanisani na misikitini na kwenye vikuzo vya dini ni kubwa kuliko vile ambavyo watu wanaoenda. Wanaenda ni wachache. Wewe fikiria katika mtaani kwenu, wangapi wanaenda kanisani na wangapi wanabaki nyumbani? Wamekata tamaa, hawajapata maisha. Dini sio suluhisho na wala manabii wa uongo sio suluhisho. Mwisho anasema hivi, Mathayo 24:12 anasema hivi, kwa sababu ya kuongezeka kwa maovu upendo wa wengi utapoa. Sasa upendo wa wengi umeanza kupoa, watu wengi wameanza kudharau wanaosema habari za Mungu. Watu wamesahau habari za Yesu kwa sababu wameona hawajapata maisha. Lakini kumbe kuna kitu kitakachokuja ambacho ndio kitakuja cha ukweli. Mathayo 24:13 anasema lakini yule atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayesalimika. Sasa yule ambaye ataendelea kuvumilia akijua kabisa kuna kitu, kuna raia wa ufalme wao wataambiwa kuna kitu kinakuja suluhisho. Huyo ndio, hao ndio watasalimika. Sasa tukio la saba na la mwisho ndio mfalme Yesu anasema katika Mathayo 24:14 anasema hivi, kisha baada ya manabii wa uongo na watu kukata tamaa, kisha injili hii ya ufalme itakuja kuhubiriwa ulimwenguni kote. Nataka niwaambie watu, mnafikiri injili hii injili ilikwisha, saizi imepewa mamlaka ya kuja mwisho. Na usifikiri labda ni kitu ambacho kidogo, hii ni amila. Itasambaa dunia nzima na italeta effect sio kawaida. Watu mtashangaa maisha yatakavyokuwepo. Mfalme Yesu anasema kisha injili ya ufalme itakuja kuhubiriwa ulimwenguni pote kwa udhihirisho kwa mataifa, ndipo ule mwisho utakapokuja. Mwisho unakuja ukiona habari njema ya ufalme inahubiriwa ulimwenguni, ujue kabisa tayari serikali ya mbinguni inataka kumleta mara ya pili tena mfalme Yesu. Kwa sababu gani injili ya ufalme ndio itakayoleta mwisho? Kwa sababu ni injili inayoakisi kile ambacho alichokusudia. Ndio maana hata ile kazi ya msalabani aliyofanya mfalme Yesu ni alilipa gharama ya kosa la uhaini kwa watoto wake ili kuwarejeshea ufalme. Sasa kwa sababu haukutangazwa ufalme kwa utimilifu, maanake wanakuja kuutangaza mwisho kama ukweli ambao watu kwanza aliruhusu wajaribu kwanza uongo. Uliruhusiwa kwanza uongo utangulie katikati hapa, tangia karne ya pili uongo umetangulia. Warumi wameanza uongo, Warumi wakatengeneza uongo, zikaja dini, zikazaliwa dini mbalimbali. Uislamu ulizaliwa karne ya 6, zikaja dini katika dini ya Kirumi, wakakatika Waprotestanti, wakaendelea madhehebu, yakaja madhehebu mbalimbali yote ya kidini, yakazaliwa madhehebu kama uyoga. Zote hizi ni uongo. Baadaye mwishoni haya madhehebu yalionekana kama yanaleta matokeo, lakini yakashindwa kuiletea dunia maisha. Mwishoni kinaachiliwa kikundi cha wauni, cha manabii wa uongo, nacho wanakwenda wanawadanganya wengi. Baada ya kikundi sasa, makundi yote baada ya uongo, baada ya kuletwa watu wameona sasa, wamethibitisha kwamba ni waongo, sasa kinaletwa kitu chenyewe cha ukweli kilichokusudiwa. Na ndio maana anasema kisha injili hii, Mfalme Yesu anaposema injili hii anaongelea karne ya kwanza, wakati miaka 2000 iliyopita, wakati anahubiri ile injili, anaonyesha hii injili tunahubiri itakujwa, anasema shall be preached. Maana ni kwamba katikati itapotea hapo. Anasema itakuja kuhubiriwa, shall be preached, maana huko mbeleni ulimwenguni pote, kuwa udhihirisho kwa mataifa yote. Yani wanaonyesha udhihirisho kuwa ushuhuda, maana ni ushahidi wa serikali ya mbinguni kwamba tumerejesha ufalme. Na ushahidi huu unatolewa na watoto kwamba jamani, kuna serikali ya kifalme. Achaneni na vikundi vya kihuni vya kidini na madhehebu. Achaneni na hivyo vitu, hebu irudi kwenye maisha, ili dunia tumeletwa kulitawala. Kwa hiyo anasema ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo unaweza kuona injili ya ufalme ndio injili pekee itakayokuja kuleta mwisho. Utakapoona injili ya ufalme imeanza kuhubiriwa duniani, ujue kabisa mwisho umekwisha kukaribia. Maanake baada ya injili hii sasa itahubiriwa kila kona kuleta ule utoshelevu. Baada ya ule utoshelevu ndipo sasa mfalme Yesu anakuja kuchukua wale watoto wake ambao walikusudiwa tangia kuwekwa msingi wa ulimwengu, ambao majina yao yapo katika kitabu cha maisha. Kuna wengine wamekwisha lala na wengine watakuwa hai kipindi hiko. Kwa hawa walio hai watabadilishwa miili, watavaa ile miili ya doksa yenye utukufu, wataungana na wale ambao saizi wako makao makuu kule mbinguni, wamepumzika kwa muda, kisha watakwenda kwenye harusi ya mwanakondoo miaka 7 kwa ajili inaitwa halpazo, watachukuliwa kwa ajili ya kwenda kupongezwa kwa kazi nzuri ya ufalme. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo injili ya ufalme ndio itakayoleta mwisho. Sasa ndio maana unaona watu wengi wamehubiri injili, wanasema wahubiri wengi wamekuja kwenye mikutano ya injili wakubwa wa kimataifa, Lakini Mfalme Yesu hajarudi kwa sababu haikuwa injili ya ufalme, ilikuwa ni injili ya kidini, ilikuwa inazalisha uongo na pia kuzalisha dini na madhehebu. Sasa kwa kukusaidia, amekuwepo mtu mmoja anaitwa Louis Bush Marekani. Louis Bush. Huyu bwana alianzisha kitu kinaitwa AD 2000 Beyond Movement. Yeye alikusanya wahubiri dunia nzima, Wakristo walikusanyika dunia nzima, wakajaribu kukaa vikao, wacheza filamu wa dunia nzima, matajiri, watu wanaofadhili vyama vya Biblia, yani watu wote, wadau wote wa Ukristo walikusanyika. Walipokusanyika wakafanya kikao kwamba wakawapa watafiti dunia kwamba kama injili imehubiriwa. Wao wakasema kwa tafiti zao ilionekana kwamba dunia imegawanyika katika makundi 12. Kwa hiyo walipofanya utafiti wakaona kwamba makundi 10 ndio yamefikiwa na hiyo injili, lakini bado makundi mawili ikiwepo pamoja na Afrika. Kwa hiyo wakafadhili kwa ajili ya kuhubiri hiyo injili. Ndio maana wakafadhili kina Bonnke, wakafadhili kina Peter Pretorius, wakaja Afrika. Na wahubiri wengi walikuwa wanakuja huko Afrika, wakajigawa dunia nzima. Wengine wakaenda Asia, wengine wakaenda Europe, wengine wakaenda America, wengine wakaja Afrika. Afrika ni kina Peter Pretorius, kina na wale wahubiri wengine wakubwa wote kina Bonnke walipangiwa Afrika. Na lengo hasa ni kwa sababu ya kuweza, wanasema wahubiri injili itakapofika mwaka 2000 eti Mfalme Yesu atakuwa amerudi baada ya kuhubiri injili. Na kweli baada ya kukua na spidi kubwa sana, ilipofika mwaka 2000 wakasema tunakwenda pale Mlima wa Mizeituni kutoa ripoti kwamba Mfalme Yesu, injili uliyotutuma tumehubiri, sasa unaweza kurudi. Na kweli watu wakatarajia, lakini hakurudi Mfalme Yesu kwa sababu hao wote walikuwa wanafundisha habari za dini. Injili ya ufalme iliwekwa kwa wakati wake. Sasa hizi ndio wakati wenyewe wa injili ya ufalme. Hao wote hawakuhubiri injili ya ufalme. Hii ndio injili pekee itakayokuja kumleta Mfalme Yesu mara ya pili, habari njema ya ufalme. Hao wote walikuwa wanahubiri habari jina la Yesu, wanahubiri matendo ya Yesu, okoka, tubu dhambi. Ni vitu ambavyo ni mafundisho manyonge hayafanyiki kwenye ufalme, kwenye nchi. Nchi kuna protokali, nchi za ufalme zina protokali. Na ndio maana ili uelewe habari njema ya ufalme mpaka ubadili mtazamo wako, kwanza ujifunze nchi za kifalme zina operate vipi. Na ndio maana injili hii watakaoielewa ni wale ambao watoto wamekusudiwa ufalme tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi gani Mfalme Yesu amekuwa anahubiri, ananadi nchi yake, na anasema kitu kitakacholeta mwisho ni habari njema ya ufalme. Injili tangu karne ya kwanza, ilipohubiriwa tangu karne ya kwanza na Mfalme Yesu na mitume. Karne ya pili Warumi wakaipoteza mpaka karne ya 21 hakuna aliyehubiri injili ya ufalme. Usidanganyike, hayupo. Injili hii ndio tumeanza watoto. Dr. Myles Munroe ni mtu wa kwanza, ameigusa kwa sehemu ndogo. Lakini wako wengine ambao tuko Afrika, Tanzania, ndio tumeanza kufanya utafiti mkubwa na tumepata ufunuo mkubwa wa injili hii, na ndio maana tumedesigniwa, na ndio maana injili hii haitaanzia Marekani wala Uingereza wala nchi za wazungu. Injili hii itaanzia hapa Afrika, na injili hii itahubiriwa kutokea Afrika na itasambaa dunia nzima. Je, neno jema laweza kutoka Afrika? Na mzee mwenyewe amekusudia kabisa wale madhaifu wa dunia hii, ameamua kufanya wale dhaifu wa dunia hii ili kuwabatilisha wenye nguvu, na aliamua kufanya kabisa kwa kusudi lake. Sasa unaweza kuona Mfalme Yesu anahubiri habari njema ya ufalme. Na sasa katika kuhubiri habari njema ya ufalme, wakati huo Mfalme Yesu alikuwa pia anatumia mbinu nyingine ambayo walipanga serikali ya mbinguni ya kuhubiri. Walikuwa wanatumia kitu kinaitwa parable. Kwenye Biblia, chama cha Biblia wamekosea, wametumia neno mifano. Ile sio mifano, zile ni parable. Sasa walikuwa wanahubiri kwa wazi kwa watoto wao, lakini pia walikuwa wanahubiri kwa siri, kwa parable. Sasa kwa nini walikuwa wanatumia hizi parable? Parable ni nini? Biblia ya Kigiriki mtumia neno parable. Parable ni hadithi fupi ambazo zilikuwa tuseme ni fasihi katika lugha ya Kiebrania za zamani, walikuwa ni fasihi yao ya zamani. Yaani yenyewe ni hadithi fupi ambazo zimelenga kuficha ukweli, ambao ukweli huo mpaka uhangaike kwa gharama yako kubwa, au yule anayehusika ndio anaweza kupata huo ukweli, lakini asiyehusika na huo ukweli hawezi kupata hiyo siri ya ukweli. Kwa hiyo wao serikali ya mbinguni waliamua watakapohubiri habari njema ya ufalme duniani, Mfalme Yesu amekuja pia, hatahubiri kwa wazi, atahubiri kwa parable, kwa njia Ya hadithi fupi zilizojaa mafumbo, ili wale wasiokusudiwa wasielewe, ili watoto tu peke yao ndio waelewe. Maanake watoto wakipewa parable, maanake watahangaika kutaka kujua, kwa watafuata kujua, wakihangaika ndio wanajua kumbe hizi ni habari za kwao wao wenyewe. Ndio maana Mfalme Yesu walipoona kwamba Bwana Yesu anafundisha, Mfalme Yesu anafundisha kwa parable, wanafunzi wakamuuliza. Mathayo 13:10-6 anasema wanafunzi wake wakamwendea wakamuuliza, kwa nini unasema na watu kwa parable? Sio neno mifano, hii ni parable. Hizi ni fasihi za zamani za Waisraeli, ni hadithi fupi zilizojaa mafumbo, lakini muhusika ndio anapaswa kuweza kuhangaika kupata maana. Akawajibu, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao hawakupewa hilo. Kuna watu duniani hawakupewa kuzijua siri za ufalme kwa sababu wao hawakudisainiwa, sio watoto wa serikali ya mbinguni. Kwa sababu serikali ya mbinguni inatangaza hii habari za ufalme kwa ajili ya watoto wao ili waingie kwenye nchi yao. Sasa nchi ni urithi wa watoto, urithi hawapewi mtu asiye mtoto. Kwa hiyo ndio maana wameamua kutengeneza password, injili imepewa password. Na ndio maana wote ninaohubiri injili ya ufalme wasionielewa, ambao kila wakijaribu wanaona kama ujamani muongo anapotosha, hao sio watoto. Wale watoto wenyewe wanasikia roho anawaambia ndani wao, hii ndio habari yenu. Hii wenyewe wanasikia raha, lakini wasio watoto wanaona kama vile mimi mpotoshaji, wanaona kama ujamaa anatudanganya. Nataka niwaambie mtaamini hiki ninachosema, na sio siku nyingi, kwa sababu mtashuhudia mkiwa hai kabla mjakufa kwamba hiki ndio habari yenyewe iliyokusudiwa. Niamini ninachokwambia. Ndio maana nasema iaminini habari njema ya ufalme. Anasema kwa nini nasema nao kwa ufalme? Anasema hivi, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme, lakini wale wasio watoto hawakujaliwa kuzijua. Injili imepewa password. Yaani wale walio watoto wakisikia wanaelewa, wow, hii ndio nchi yetu, tunarudi, tunatawala. Wasio watoto hawawezi kuelewa, watakaa kwenye dini wataona kabisa Dr. Gunewe anapotosha watu, anadanganya. Nataka nikwambie, mimi nimeandaliwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Unajua kuamini ni ngumu kwa sababu watu wanatuchukulia poa, lakini uzuri wenyewe ni kwamba utahakikisha ndani ya miaka 10 utathibitisha kwamba hiki ndio kitu chenyewe na kimekuja kwa wakati sahihi sana. Anasema hivi, anaendelea kuwafafanulia hapa, anasema hivi, kwa maana yule, anasema hivi, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao hawakupewa hilo. Kwa maana yule aliye na kitu kwa asili, yani mtoto wa Elohim, aliye ndiye atakayepewa zaidi, naye atakuwa nayo tele. Lakini yule kwa asili asiye na kitu, yani mtoto wa shetani, hata kila alicho nacho atanyang'anywa. Hivyo ndio sababu nasema nao kwa parable, ingawa wanatazama hawaoni, wanasikia lakini hawasikii, wala wanasikia lakini hawaelewi. Kwao unatimia ule unabii wa Isaya uliosema, hakika mtasikiliza lakini hamtaelewa, na pia mtatazama lakini hamtaona, kwa maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito. Unaweza kuona huu ni unabii walimtumia Isaya kutoa unabii kwamba hii injili kuna watu watasikia lakini hawataelewa, wataona lakini hawaelewi, wataona tu parable, wataona mauzauza tu, wataona jamaa huyu ameleta vitu gani hivi, kwa sababu hii ni elimu kwa ajili ya watoto, na wanatiwa giza wasipate ule urithi wa watoto. Ni kanuni, ni walipanga wenyewe. Luka 8:10 inasema, naye akasema, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Elohim, lakini kwa wengine nazungumza nao kwa parable. Unaona, kwa wale ambao waliojaliwa watoto wenyewe wanazungumza nao kwa uwazi, wanaelewa, lakini wengine wanaona kama vile mauzauza, wanaona kama vile parable. Lakini Isaya alitoa unabii katika Isaya 6:8, anasema, kisha nikasikia sauti ya Adonai ikisema, ni mtume nani? Ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Nami nikasema, mimi hapa, nitume mimi. Akasema, nenda ukawaambie watu hawa, mtaendelea daima kusikia lakini kamwe hamtafahamu, mtaendelea daima kuona lakini kamwe hamtatambua. Fanya mioyo yao hawa kuwa migumu. Unaweza kuona katika kikao chao katika Isaya 6:8, hawa wenye nguvu watatu, moja ya kitu ambacho walikubaliana, mfalme Yesu akija manake ni kwamba amekuja ili awapige upofu wale wasiohusika na injili. Manake anafanya mioyo yao kuwa migumu ili wasielewe.
Kwa sababu wasije wakachukua urithi wa watoto, kwa sababu urithi ni haki ya watoto, sio haki ya ukiwa we baba una watoto, huwezi kugawa urithi kwa watu wasio watoto wako, sio kisheria. Ni kwenye urithi wanapata watoto, na ndio maana nao pia hawataki urithi wa ufalme wapate watoto, kwa sababu watoto wasio watoto wao hawawezi kurithi nchi yao. Na ndio maana Mfalme Yesu hapa alipokuja alikuwa anaweka kama vile uzito kwa baadhi ya watu bila wao kuelewa, ili lengo asije wakapata ule urithi wa watoto. Zaburi ya 78:1-2 toleo la ufalme inasema, enyi watu wangu, sikizeni mafundisho yangu, sikilizeni maneno ya kinywa changu, nitafumbua kinywa changu kwa parable. Anasema nitafunua kinywa changu kwa parable, nitazungumza mambo yaliyofichika, mambo ya kale. Unaweza kuona ni unabii ulitolewa kwamba Mfalme Yesu atasema kwa parable, atazungumzia mambo ya kale, ataeleza habari ya ufalme. Lakini Ezekiel 17:1 anasema, neno la Yahweh likanijia kusema, mwanadamu, tega kitendawili ukaongee na nyumba ya Israeli kwa parable. Unaweza kuona ni design ya fasihi ambayo walikuwa nayo Waisraeli, lakini ilikuja kwa ajili ya hao wenye nguvu watatu. Mfalme Yesu akija aweze kuitumia kwa ajili ya kuwaficha watu wasiohusika na urithi wa ufalme, wale ambao sio raia wa ufalme. Kwa hiyo walifichwa Injili, na ndio maana unaona alikuwa anatumia parable. Akija kwa wanafunzi wake wale walio raia wa ufalme, unakuta anawaambia kwa uwazi, lakini wale wengine wanafichwa. Ndio maana moja ya parable aliyotoa, naomba nikufafanue, nitafafanua parable, ni Mathayo 13:33 inasema hivi, akawaambia parable nyingine, ufalme wa mbinguni unafanana na hamira ambayo mwanamke alichukua akaichanganya katika vipimo vitatu vya unga na unga wa ngano mpaka wote ukaumuka. Ili inasema toleo la ufalme. Unaweza kuona ufalme umefanana na mwanamke ambaye amechukua kilo 3 za unga, akachukua hamira. Baada ya hamira kuweka hamira, unga mzima ukaumuka. Sasa hamira ni kitu kidogo, hakina thamani, lakini unaweza na kinatenda kazi kwa siri sana. Huwezi kusikia kinapiga kelele, na huwezi kusikia. Na hamira ni kitu ambacho kinauzwa hata 100, 200, hakina thamani, lakini kina power ambayo ya kuumua unga wote. Niambie, hamira yenye thamani ndogo inaweza kuumua kitu chenye thamani kubwa, unga. Na ndio mfano wa ufalme. Sisi ambao tumechaguliwa kwa ajili ya kufundisha ufalme ni watu ambao ukituona hivi ni dhaifu sana. Ni watu ambao ungetegemea kuona injili ya ufalme imefundishwa na watu wenye majina makubwa, maaskofu wenye majina makubwa, watu wenye video, wenye television, wenye vituo, yani wangefundisha. Lakini tumechaguliwa sisi ambao hatujulikani tumetokea wapi, yani mpaka huyu wa jamaa ametokea wapi, ni tuko kama hamira hivi, yani ni dhaifu, tunanunulika hata kwa mtu akituangalia tuko very cheap, lakini bro, tunaumua hii dunia kwa siri sana bila watu kujua. Yaani watu watasikia ndani ya miaka 10 dunia nzima imeumuliwa. Kwa nini? Ufalme umefanana na hamira. Ndio maana wale wote ambao wanapata shida, msipate shida mliopo mbali, injili itahubiriwa ulimwenguni kote. Ni mpango wa serikali ya mbinguni, na jeshi la malaika limeshuka linaandaa, na mfalme Yesu mwenyewe serikali yake inaandaa injili hii kuhubiriwa kwa mpango wake rasmi, na kila mmoja injili ataisikia, wala usio na wasiwasi. Ulioko kijijini injili itafika, uliopo kila kona, wala usio na wasiwasi. Tuipe serikali ya mbinguni muda ili iendelee kufanya kila kitu kwa mipango yake. Kubwa zaidi ni kumwambia mzee, mpango wako wa ufalme uendelee kudhihirika. Utaona kabisa injili ikihubiriwa. Ndio maana tumechukuliwa watu dhaifu, tunaonekana kama hamira. Hamira ni kitu kipo cheap, unainunua mpaka 200. Unga utanunua kwa gharama kubwa, lakini hamira utanunua 200, 300, lakini kazi yake inafanya kimya kimya, itaumua dunia nzima. Na sisi raia ufalme tunakuja watu tulio dhaifu, tunaonekana watu hatuna majina, watu ambao hatuna mbele wala nyuma, lakini nataka nikwambie sisi ndio hamira, tutaumua dunia nzima, itaumuka na utaona maajabu. Kwa hiyo unaweza kuona hii ni parable tunayoelewa ni sisi raia ufalme. Wewe sio raia ufalme huwezi kuelewa, maana sisi tunaelewa tulikusudiwa sisi. Imebaki dakika 5. Nitaka nifafanue parable nyingine kwa haraka haraka. Naomba nifafanue parable ya pili. Ipo katika Mathayo 19:27 hadi 30. Nasema samani, parable hii ipo katika Mathayo 13:18 hadi 23. Inasema, sikilizeni basi maana ya ile parable ya samani. Hii ni parable, samani, twende kwenye parable nyingine. Oh, sorry. Nataka nizungumzie parable moja, ni muhimu sana kuijua.
Hii parable inapatikana katika Mathayo 20:1 hadi 16. Inapatikana katika Mathayo 20:1 hadi 16. Mathayo inasema hivi: kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye shamba toka alfajiri ili kwenda kuajiri vibarua kufanya kazi katika shamba lake la mizabibu. Baada ya kukubaliana na hao vibarua kuwalipa ujira wa dinari moja kwa siku, akawapeleka kwenye shamba lake la mzabibu. Mnamo saa 3 akatoka tena akawakuta wengine wamesimama sokoni bila kazi. Akawaambia, ninyi nanyi nendeni mkafanye kazi katika shamba langu la mzabibu, nanyi nitawalipa. Akasema kwa hiyo wakaenda wakatoka tena mnamo saa 6 na pia saa 9 akafanya hivyo hivyo. Mnamo saa 11 akatoka tena akawakuta wengine bado wamesimama bila kazi. Akauliza, kwa nini mmesimama hapa kutwa nzima pasipo kufanya kazi? Wakamjibu, ni kwa sababu hakuna yeyote aliyetuajiri. Akawaambia, ninyi nanyi nendeni mkafanye kazi katika shamba la mzabibu. Na 8, ilipofika jioni, yule mwenye shamba la mizabibu akamwambia msimamizi, waite hao vibarua na uwalipe ujira wao. Ukianzia, sikiza, anasema uwalipe ukianzia wale walioajiriwa mwisho na kuishia wale walioajiriwa mwanzo. Unaona? Baada ya hii kazi vibarua wale wa mwisho ndio wataanza kulipwa kwanza, watapewa heshima ya kulipwa kwanza, alafu ndio watafuata hawa wa mwanzo. Na mwisho anasema hivi, wa kwanza atakuwa wa mwisho, na wale waliolipwa wa mwisho, wale waliolipwa mwisho ambao walianza kazi mwanzo wakaanza kuwalalamikia. Nikupe sasa ufafanuzi. Kuna vibarua makundi matatu manne yalialikwa hapa. Hawa maana yake nini? Ni kuanzia kipindi cha Adam mpaka kuja mfalme Yesu, wale ndio walikuwa watu wa alfajiri, watu wa dunia kwanza kwanza, walikuja duniani kwa ajili ya kuajiliwa kufanya kazi ya ufalme. Lakini kundi la pili ni lile kundi la saa 3, ni lile kundi ambalo wale mitume wa mfalme Yesu nyakati karne ya kwanza tu hawa raia ufalme, wale ndio walifanya kazi saa 3. Lakini watu wa saa 6 na saa 9 ni wale kuanzia baada ya mfalme Yesu kuondoka, injili ya ufalme kuanzia karne ya pili Warumi walipoingiza dini ya Ukristo, kuiondoa injili mpaka karne ya 21 hii, hawa tunaita wa saa 6 mpaka saa 6 mpaka saa 9. Sasa wale wa saa 11 ndio wa mwisho, ambao ndio sisi tunahubiri injili ya ufalme mpaka mfalme Yesu atakapokuja. Lakini cha ajabu, wale wa mwisho wale wa saa 11 ndio watakaoanza kulipwa ujira kabla ya hao mwanzo. Sasa hao mwanzo watalalamika, kwa nini hao mwisho watalipwa? Sababu ni moja, kwamba hao mwisho watahubiri kitu chenyewe halisi kwa utimilifu. Watahubiri ile habari njema ya ufalme, na hii habari njema ndio itakayokuwa ushuhuda, na watu wataona ile kazi ya msalaba, uweza wa kifalme duniani. Hii injili watahubiri kwa ufanisi sana. Ufanisi wa injili ya ufalme utakaohubiriwa katika watu wale wa mwisho ambao sisi tunaingia kazini sasa saa 11, ndio itakayofanya kumfurahisha sana serikali ya mbinguni. Na ndio maana wale wa mwisho watakaanza kulipwa, kupewa ile heshima, lakini hawa kwanza wataanza kusema kwa nini hawa? Akasema jamani, hatukupatana. Kwa hiyo mwenyewe aliamua kwamba kuwapa, na ndio maana wale raia wa ufalme wa mwisho watapata heshima kubwa sana. Na sasa watoto wale wa saa 11 tumekwisha ingia kazini kwa ajili ya kuweza kuhubiri habari njema ya ufalme. Na baada ya habari njema ya ufalme katika ile harusi ya Mwanakondoo, sasa utakuta pale sisi tunaanza kupewa ule mzigo mapema, ule vitu vyenyewe tulivyokusudiwa tangia mwanzo. Saa hizi ni saa 3, tulichelewa kidogo kuanza, tulianza muda uliochelewa, lakini naomba tu kwa kuhitimisha, hizi ni parable. Hizi parable tunazielewa sisi tulio na elimu ya ufalme peke yao. Yale makundi matatu, wale kundi la mwisho la saa 11 saa hizi ndo tumeingia kazini kwa ajili ya kuhubiri habari njema ya ufalme, na dunia nzima itakuwa affected au itaathiriwa na habari njema ya ufalme. Sasa ili kuweza kupata habari za ufalme kwa usahihi, naomba tafadhali, kitu cha muhimu kwanza, nenda YouTube, fuatilia mafundisho haya kwenye Star TV YouTube, account ya Star TV ya YouTube, andika tofauti ya dini na ufalme. Au pia unakwenda kwenye account yangu ya YouTube pia utaandika pale Dr. Godwin Gunewe, au utaweza kuandika muulize Dr. Godwin Gunewe, utakutana na vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia kwa ajili ya kujua ufalme. Nenda pia TikTok. Nenda pia TikTok, huwa natupa mafundisho. Nenda TikTok ni follow ili niweze kukuweza kukusaidia zaidi kupata zile clips za mafundisho. Lakini Facebook ukienda tu Godwin Gunewe, Utalikuta pale na mimi utapata mafundisho pia. Lakini pia kuna vitabu, nimeandika vitabu zaidi ya 100 vya ufalme, lakini viko vitabu package ya vitabu 6 unaweza kuanza navyo. Vitabu hivi viko 6, vimefafanua kwa upana ufalme. Hii package ni muhimu sana ukiwa nayo. Na naomba tafadhali nipigie simu ili uweze kupata, nitakutajia namba ya simu ili uweze kupata package nzima ya vitabu hii. Lakini pia iko katiba ya ufalme ambayo tumeitafsiri sisi raia wa ufalme kutoka katika lugha za asili Kiebrania, Kigiriki, ina tafsiri iliyo nzuri sahihi. Sisi ndio watoto tulioidhinishwa, watoto wa serikali ya mbinguni, tuna mamlaka, tumepewa ufunuo na baba yetu kwa ajili ya kufanya hiki kitu. Hii ina tafsiri sahihi, itaweza kukusaidia kupata ukweli wa neno la Yahweh Elohim baba yetu. Lakini pia usikose kunipigia simu kama una maswali, una maoni. Nataka wanaonipigia simu, wanaonitumia message, watume wale ambao wahusika, wale ambao ni sincere truth seeker, wale ambao wanatafuta kweli. Wewe ambao huhusiki, unaona kabisa elimu hii ya upotevu au haikufai, kaa kimya, endelea tu. Muda ndio utakao amua ukweli ni kitu gani. Kwa hiyo naomba tafadhali utapiga simu, utanitafuta kwa namba ifuatayo 0762. Utanipigia moja kwa moja mimi, wala sihitaji appointment. Mimi nimeletwa kwa kazi maalum. Kama vile Mfalme Yesu hakuwa na appointment, na mimi huhitaji kuwa na appointment kuniona, huhitaji appointment. Nipigie hata saa 8 usiku, nimekuja kwa ajili ya kazi hii. 0762 60 94 68. Narudia tena 0762 60 94 68. Moja kwa moja utanipigia mimi balozi wa ufalme. Hatapokea mtu mwingine, nitapokea mimi moja kwa moja. Nitapokea kukujibu maswali ambayo yenye msingi, ambao najua tutaweza kujenga ufalme, lakini pia niko tayari kukuhudumia kwa yote kuhusiana na ufalme. Usiniulize maswali ya dini wala dhehebu. Mimi sio mtu wa dini wala dhehebu. Mimi ni raia wa ufalme, nimekuja kwa ajili ya ufalme duniani, kwa ajili ya kutawala watoto wake wa serikali mbinguni wanaohubiriwa habari njema ya ufalme. Piga simu muda wote, na hakuna gharama yote kunipigia simu, wala hutachajiwa chochote. Injili ya ufalme inatolewa bure kabisa, lakini vitabu utanunua kwa gharama, utachangia gharama kwa sababu tumechapa, tuna gharama, tumeingia. Katiba ya ufalme tumetumia miaka mingi sana kutafsiri, kwa hiyo utanunua kwa sababu tumeitengeneza katika, tumechapa namna hii, lakini tukipata neema ya kuiweka kwenye app utaisoma kwa app kwa bure kabisa. Na kwa hiyo naomba sana tuweze kulielewa hili. Lakini pia naomba raia wote wa ufalme ulimwenguni, tafadhali jikiteni kujifunza habari za nchi yenu. Achaneni na mafundisho ambayo yanaweza kuharibu akili zenu. Habari njema ya ufalme jifunze kwa utimilifu wote ili uweze kupata maisha. Naomba nikushukuru sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Star TV. Leo ilikuwa ni episode ya 13, tofauti ya dini na ufalme. Tutaendelea tena kwenye episode yetu ya 14. Tunaendelea kufafanua habari njema ya ufalme, injili ya kweli ambayo inakuja kuwaletea watoto maisha na inakuja kuita watoto walio kila dunia. Na hii injili inatofautisha kati ya mtoto ni nani na asiye mtoto ni nani. Injili hii ikihubiriwa, aliye mtoto ndio atakayeweza kuielewa na kuijua. Asiye mtoto kwa asili, ambayo jina yake alipo katika kitabu cha maisha, hawezi kuielewa. Utasikia kama vile mauzauza. Kwa hiyo ukiona uelewi au ukiona unielewi, wala usipate shida. Hii ujue kabisa kwamba wewe sio wa serikali ya mbinguni, kwa sababu injili tamu ya maisha umeletewa kwa ajili ya kuja kutawala dunia. Yaani kama unaona ni tabu, ujue kabisa kwamba wewe sio wa serikali. Endelea kukaa kwenye kikundi chako cha dini na madhehebu, na muda utakapofika basi kila kitu kitakuwa wazi. Asante sana. Naomba serikali ya baba yangu Yahweh Elohim imbariki kila mmoja ambaye ametenga muda kwa unyenyekevu kunisikiliza na kunitazama. Naomba ubarikiwe mzee, achie nguvu ya kushinda katika kila eneo. Aliye dhaifu na ugonjwa apone katika jina la mfalme wetu Yesu Kristo, na aliye na kila tatizo arudishwe back to normal, arudi katika kawaida katika jina la Yesu Kristo. Wote tusema imekwisha kuwa. Asante sana.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi,